Naam, kwingineko ni kwamba watu watatu wamefariki huku wengine wa kadhaa wakipoteza uwezo wa kuona baada ya kunywa pombe haramu katika kaunti ya Embu. Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku amewalaumu maafisa wa polisi kutoka Siakago kwa kushindwa kukabiliana na uuzaji wa unywaji wa pombe zilizopigwa marufuku. Naibu kamishna wa polisi katika eneo la Mbeere Kaskazini Ann Mitema alipinga kuwa vifo hivyo vilisababishwa na pombe haramu kwani uchunguzi wa maiti haujafanyika. Wakazi wa eneo hilo pia walisema kuwa kumekuwa na mchipuko wa baa zisizokuwa na leseni, jambo ambalo limechangia sana vijana wengi kutumbukia katika lindi la ulevi.
Kumekuwa na baa mingi sana hapa Shianyi ambayo imepita kiwango ile ambayo inatakikana ya baa.
Calling upon the county commandant of police in Embu County that we cannot allow the people of this area to be dying, losing life because of businessmen who only want to make money.